Yaani asante ya punda ni mateke. Hmm? Dante. Dante mwenye amekuwa akilialia akiingia live. Akiombaomba watu pesa. Dante. Ati aende atafute mama yake. Bila mazuri. Kwenda kuambia Pastor Prince wakusaidie. Pastor Prince wakajitolea wakaenda hadi Western. Hadi wa leo ulimaliza ukapata mama yako. Umekaa chini unapanua mdomo unaongea kwa mazuri. Hmm? Yaani watu kuchangisha tu ndio inawauma. Yaani Dante, Dante, umekaa chini unaongea kwa mazuri na vile amekusaidia. Basi si ukumbuke tu ende anafanya uko na mama yako. Hata kama alikusaidia na akafika akaachia kwa njia ama akaachia kwa njia. Si ushukuru tu yeye ndiye alikuwa chanzo cha mama yako kupatikana. Wanadamu hawana wema. My friend, mtu akiamua kuharibia jina, yaani mtu anaropokwa tu hata vitu zenye hakuna. Mtu anaropokwa tu mambo hakuna. Ai jameni. Kuweni na roho ya utu siku moja, hata dakika tu. Kuweni na roho ya utu. Yaani nimeshangaa sana. Dante. Mazuri mwenye alifanya ukapata mama yako. Mwenye alikuwa anaingia live anachangia Dante. Hiyo nayo ilinimaliza. We. Wanadamu. Mwanadamu anaweza kuzika na nguo. Mwanadamu anaweza kuzika na nguo yenye umeishi kufanyia kazi. Okay. Na si mmerogwa jameni. Yaani mmeamua kuingia tu Illuminati hivyo. Yaani kabisa. Hata malaika was prophesying, sijui prophet prophesying, sijui nini ni prophecy. Na anasema alikuwa amerogwa. Sasa ulikuwa unaomba aga na ulikuwa umerogwa. Kwani hii maombi ilikuwa inaenda aje? Hey, my people. Hata waseme nini? Ai, mimi nimeapa ya kwamba hata waseme nini. Hata waseme nini? Ati watapeli watapeli. Mimi sijaiona wakitutumia video Senior Dev ana harass mtu akimnyang'anya simu, akimlazimisha weka pin nitumie pesa. Mimi sijaona penye wametuma video akina DJ Frederick wana harass mtu awapee pesa. Sijaiona. Sijaona Pastor J anapiga mtu amnyang'anye pesa. Yaani just because ulikuwa fala, ulikuwa unatuma pesa yako, then unakuja kuita watu watapeli. So mtapeli, wewe unajua mtu fulani ni mtapeli. Jamani, wacheni niwaulize for sure. Wewe unajua Nelly ni mtapeli. And then you go ahead, unajua tu mimi ni mtapeli na unaanza nikikwambia nitumie pesa ama ukiona niko na shida nikwambie nichangie. You go ahead unanichangia, you go ahead unanitumia pesa. Na already unajua mimi ni mtapeli. So kati yangu na wewe, who is mtapeli? Si wewe ndio unatapeli watu na pesa? Si wewe ndio unatapeli watu na pesa? Mimi sijaiona mahali tu hao vijana Pastor J na Senior Dev wamechapa mtu wanamnyang'anya pesa. Sijaona wakitutumia video kama hiyo. Si mtutumie. Penye mliona Dev akichapa mtu akimwambia nipe pesa, si mtume video kama hiyo.
Yaani kachuki kana kujia pale pa Senior Dave Kabro wakati alikosa ama wakati ambapo mapenzi haikuingia inbox. Mapenzi haikuingia inbox, iliingia outbox. Ndio maana Kabro alichukiwa. Hakuna kitu ingine hapo. Alafu hiyo nini, hiyo advertisement yenye unasikianga Senior Dave car imports, Senior Dave phones, ndio pia inauma watu, ndio inauma watu. Mumesema ni acting, hatujakataa. Mmesikia tukisema mahali ni tumekataa kweli? Hatujakataa. But as human beings we know what we get there in those actings, we know what we get there. Tunajua ni nini tunapatanga kwa hizo acting zenye mnasema. Wacheni zikuwe acting. Tunajua chenye huwa tunavuna pale sisi wenyewe. Maana mimi Senior Dave hajai kuja akanishika akaniambia, "Nelly, leta pesa, leta pesa." Hakuna siku. Ni roho yangu wakati mnaguzwa. Na unajua unaguzwa na unapeana. Mungu ndiye anajua umepeana. Na sijaisikia tangu Senior Dave aanze kuchangisha pesa ama Trukei aanze kuchangisha pesa, sijaisikia ati ameua mtu, ati hiyo pesa yenye alikuwa anachangisha ilienda ikaua mtu mahali. Sijaisikia. So kama pesa, hata kama wanaenda kukula ama kama wanaenda kufanyia biashara ama kama wanaenda kununua magari ama kama wanaenda kusaidia watoto, hati mnasema wanasaidia watoto na wasaidii. Sisi hatutaki kujua hiyo. As long as mtu uliguzwa, hata Mungu akaona umeguzwa, umetuma pesa, ni wewe moyo wako, ni wewe uliweka pini. Ni wewe uliweka pini. Sijaisikia wamekupiga. So wewe umetuma pesa, umeishi kutuma pesa, umeishi kutuma pesa. Wakati unaona mambo yenye kuwa unatarajia haijaingia inbox, ndio sasa unasikia mauchungu, unaanza kutoa sumu. My friend, we are at Trukei and Senior Dave TV to stay. Hatubanduki. Hapo ni kwetu, hapo ni nyumbani tulifika. Hata mseme nini. Unajua hizi pang'ang'a zinaenda tu for labda tuseme tu hii mwezi. Next month watu wa Mungu tuko tu sawa. Watakosa na cha kusema. Unajua sasa sahii wako na rupoint rupoint, lakini wanaongea na sisi tuko na mambo yetu. Unaona? So the more they talk, the more they are lacking words zenye watakuwa wanaambia watu, kwa sababu sasa itafika mahali watakuwa wanajirudia sasa, watakuwa wanajirudia, eh? Na saa hii watu watakuwa wamechoka nao. Mimi hata yani makelele yani unasikianga kuchoshwa, unachoka nao, yani unachoka tu na vitu zingine. Hey! Yani munafikia pa kuchambua tena watu wa Mungu. Hey. Taikuni kweli, akina Maembichi mmefanya kazi. Ai, hamukuwa mnalala. Watu tukienda kusherekea tarehe 1, yani Taikuni na Maimbichi hamukuwa mnalala kweli. Mmeform group ingine mzuri sana, grupu ya chuki, grupu ya miroho, Illuminati. Okay? Ah. Kuna wakati mwingine unaweza pea mtu heshima, lakini ifike mahali heshima iende. Na heshima ikishaenda huwezi rudisha na pesa. Huwezi rudisha heshima zingine hata na pesa. Huwezi rudisha heshima zingine hata na pesa. It is too late. People respected. Ah? Mm. Mimi nimeshangaa sana. Na watu wenye wanaongea jameni, Ni wenye walikuwa wanalia tumashida tumashida tumashida, kumbe walikuwanga karibu na hawa jamaa, wanauma wakipuliza, wanauma wakipuliza. Eh! Oh, nimeshangaa.